Serikali kwa muda wa miaka 3 imetoa fedha kwa ajili ya kuboresha vituo vya afya 8 katika mkoa wa Songwe, lakini pia zahanati pamoja na hospitali za wilaya 3. Kuna hospitali inayojengwa halmashauri ya mji wa Tunduma ambayo inajengwa Mpemba, lakini kuna hospitali ya Songwe pamoja na Ileje. Sasa nazungumza na wananchi pamoja na viongozi wa serikali ama madiwani ambao wapo katika halmashauri ya mji Tunduma kuweza kuona ni namna gani serikali imeweza kufanya jitihada hizo. Na hapa nakutana na mmoja kati ya madiwani wa baraza la halmashauri ya mji wa Tunduma.
Jina langu naitwa Ayubu Mlimba, ndiye diwani wa kata ya Mwakakati kupitia halmashauri yetu ya mji wa Tunduma.
Tarehe 4 mpaka tarehe 5 Mheshimiwa Rais anafanya ziara mkoani Songwe, ikiwa ni mara yake ya kwanza tangu aweze kuwa madarakani. Wewe kama diwani na mwananchi umejipanga vipi kumpokea Mheshimiwa Rais?
Asante. Kwanza nimefurahishwa sana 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 na ujio wa Mheshimiwa Rais ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Tunduma. Nina amani na nimejipanga vizuri kuweza kumpokea Mheshimiwa Rais hata atakapokuja mpaka atakapokwenda kumwaga.
Na moja kati ya vitu atakavyovifanya Mheshimiwa Rais ni pamoja ya kuweka mawe ya msingi, lakini pia kufungua miradi ambayo imekuwa ikitekelezwa. Na katika halmashauri ya mji Tunduma atafungua barabara ya Isongole kwenda Ileje, Mpemba Ileje, lakini pia hospitali ya halmashauri ya mji yenye hadhi ya wilaya ambayo ipo Mpemba. Wewe kama diwani unadhani kupitia hiki ni adha gani ambayo atakuwa amepunguza kwa wananchi wako?
Asante. Kwanza nipongeze sana serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, hasa kwa yale ambayo ninayashuhudia yanatekelezeka kwa ajili ya kutatua kero za wananchi kiuchumi, hasa katika halmashauri ya mji wangu wa Tunduma. Nimeona vitu vingi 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 sana vikitekelezwa, lakini sasa kwenye ishu hii ya huduma ya kuweza kuleta hospitali ndani ya halmashauri ya mji wa Tunduma iko pale Mpemba. Ni hospitali ukienda pale ni hospitali nzuri ya kisasa. Na ninafikiri hospitali ile itakwenda kuondosha changamoto za wananchi wetu, hasa tunapokuwa tunapata adha ya kuweza kuhitaji matibabu, kwa maana kwamba ni lazima wanaweza kwenda inakwenda kupunguza wananchi wetu wanakwenda kupata huduma. Lakini pia nishukuru sana serikali pamoja na kutupa pesa hizo, lakini bado pia katika vituo mbalimbali ambavyo vipo, kwa mfano kituo chetu cha afya hiki cha Tunduma hakikuwa hivi kwa kweli. Kwa awamu ya tano ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli ni kituo kimoja kizuri sana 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 ambacho kinatoa huduma nzuri sana kwa wananchi wetu. Ndani ya halmashauri ya mji wa Tunduma, Mheshimiwa Rais tunampongeza sana, tunamshukuru na na imani ya kwamba atakapokuja ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Tunduma, wananchi hao watafurahi na kwa kweli watampokea kwa amani Mheshimiwa Rais, kwa sababu wameona kitu ambacho amekifanya.
Kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.